Shabiki mkubwa wa Yanga hajawahi kukosa mechi hata moja uwanjani. Mbotto mmeweza kushinda goli 1-0 dhidi ya JKT Tanzania. Mwendo ule ule kama unavyosikika toka mwanzo kwamba goli moja alama tatu muhimu. Mchezo kiujumla umeonaje? Lakini mchezo unaokuja mnacheza na Masau Bwire, na Masau Bwire msimu huu amesema kwamba wao nia yao kubwa ni kunyakua ubingwa. Haoni kwamba mwiko unaenda kuvunjwa?
Masau Bwire ni mtu anayeweza kuongea katika watu na waheshimu kwa kuongea, yule bwana namheshimu sana, lakini uwezo wa mpira ndani ni mdogo sana. Kwa hiyo na sisi tumejipanga vizuri, tunajua hiyo mechi ni ngumu. Ni mechi ngumu na tunaiheshimu Ruvu Shooting. Ni timu nzuri, lakini pia watu wasibabaike na kwamba Ruvu Shooting labda aliwahi kumfunga Simba. Kumfunga Simba ni maagizo yetu sisi, tulipata kuwatuma Ruvu Shooting, tukakaa nao, tukawaambia nyinyi kama maafisa wa jeshi, mkiwa kama maafisa wa jeshi fanyeni kazi yenu. Simba anapotaka kuingia mjini shughulikieni hili swala. Tukaita na wale watu wa wanyamapori kwa sababu Ruvu Shooting wanahusika pia na wanyamapori, ndio akamtandika kutokana na maagizo yetu, lakini kwetu sisi hawana watakachokifanya kingine.
Okay, kesho upande wa pili wanacheza mchezo wa kimataifa. Vipi, mtawashangilia?
Sina muda huo, kama ile nyimbo ya taarabu, sina muda, sina muda wa kupoteza, sina muda wa kupoteza. Ushanielewa vizuri eh? Kwa hiyo sisi hatuna muda wa kupoteza. Binafsi mimi siwezi kukaa, nina jambo la muhimu sana kesho. Nataka nikae na wanangu, kuna muda tule, tucheke, tufurahi. Kwa muda huo nikisema naupoteza kwa kwenda kuangalia mechi ya wale jamaa, nitakuwa napoteza muda kwa kiwango cha lami, sio kokoto.
Kwa kesho wanakufa.
Mimi ndo nachokiomba. Kwa hiyo hayo mengine majaliwa yao, mimi naomba wafe. Mimi nachokiomba, mimi sina uzalendo. Kama nitafukuzwa nchi kwa sababu ya kutokuwa na uzalendo basi nifukuzwe. Lakini kiukweli siwataki wala kuwasikia. Wafungwe tu. Lakini wakishinda basi inshallah watakuwa wamejitahidi.
Jezi imeshaingia vipi? Ushajipatia jezi yako?
Jezi ya
La wapinzani wa Simba?
mimi binafsi sijaona, yani sikuwa na muamko na hiyo mechi kabisa. Yani sina nilichokifuatilia. Mimi nilichokuwa nakifikiria ni mechi hii hapa ambayo itakayonisababishia mimi niendelee kukaa kileleni. Unajua unapozidi kukaa kileleni kupitia mgongo wa mtu raha. Yani unakaa mgongoni kwake afu unafika kileleni. Ujisikii raha shekhe?
Bwana, shukrani.
Asante sana.